Nahisi joto so joto, baridi so baridi. Na kwa katoto katoto unavyonifariji, hizo bingili bingili paka chini, nakupa pingili bafuni kabatini, bebi letu timbwili timbwili la kijini. Ah, ah, ah.
Wivu umewaingia, Mungu kanionyesha ishara, ndege wanashangilia, na nitakupeleka Ulaya. Wivu umewaingia, Mungu kanionyesha ishara, ndege wanashangilia, na nitakupeleka Ulaya. Wakiniona wananiita bwana mdogo, wakiniona wananiita bwana mdogo, wakiniona wananiita bwana mdogo, wakiniona wananiita bwana mdogo.
Bwana mdogo, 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 bwana mdogo.
I'm with you, I love you, love you. With you everything is well, well, your love to make my yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love, love you. With you everything is well, well, your love to make my yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love, love you.
Bwana mdogo, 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 bwana mdogo.
Unapunguza utamu. Unapunguza utamu. Unapunguza utamu.
Kwa majina yangu naitwa Leonard Matias, ni mwanafunzi wa Tasuba, ninasoma Music and Sound Production, niko mwaka wa kwanza semester ya pili. Katika kundi hili mimi ni lead vocal. Yeah.
Kwa majina naitwa Miriam Frederick, nasoma chuo cha sanaa Bagamoyo, niko Visual and Performing Arts mwaka wa pili. Kwenye kundi mimi ni naimba sauti ya kwanza.
Kwa majina yangu naitwa Joshua Manyika, nipo Tasuba mwaka wa kwanza semester ya pili. Nasoma kozi ya Performing and Visual Art. Katika kundi hili la African Cousins mimi ni mwandishi lakini pia naimba sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Baraka Zorir Bukuku. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo cha Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Niko katika kozi ya Music and Sound Production mwaka wa pili semester ya pili. Mimi katika kundi la African Cousins ni MD, Music Director, na pia ni pianist wa kikundi. Asante sana.
Kwa majina naitwa Rahim Rajabu Abdalla, lakini pia napenda kutumia jina la Tasheni kwa sababu ndio nilopenda kulitumia kama la usanii. Katika kikundi hichi mimi naimba sauti ya kwanza ya kiume, pia ni mtafutaji wa nyimbo. Mimi ni mwanafunzi ambaye nasoma Tasuba hapa, nipo mwaka wa kwanza semester ya pili, Performing and Visual Art. Asante.
Kwa majina naitwa Alan Moses, mimi nikiwa kama mwenyekiti katika hichi kikundi cha African Cousins. Nipo katika chuo cha sanaa na utamaduni, nasomea kozi ya Performing and Visual Art.
Alright, African Cousins, naomba mtufahamishe kundi lenu lilianzishwa vipi?
Okay, kwa mara ya kwanza kati ya African Cousins tulianza na watu wawili ambapo tulikuwa mimi na Tashin. Baada ya wiki mbili mbele wakati kufanya mazoezi, tukakutana na Joshua, tukakutana na Miriam. Mara ya kwanza nilikuwa natafuta watu ambao wana uhitaji, ambao watakuwa na passion ya kufanya kile kitu. Nikakutana na hao watu, nikajaribu kuongea nao, nikajaribu kuwaelekeza, wakaonekana bado wana wito wa kufanya kile kitu. Kwa hiyo nikawa naona wenyewe wanakuja mazoezini. Siku moja wakati tunafanya mazoezi akatokea Nadi. Alipotokea Nadi, Nadi mara kwanza alikuwa haimbi, alikuwa anatupigia piano. Nilimuomba apige piano, na wakati anapiga piano hakuwahi kutuambia kitu chochote. Alikuwa kama tunapiga piano anatuambia, hapo mnakosea, hapo fanyeni hivi, lakini hatukuwahi kumsikia tunaimba. Tumekaa tumekaa, baada ya muda fulani, wakati nipo hostel, maana hostel zetu zipo karibu na chuo, nikamsikia mtu anaimba chuoni, anasikika mpaka hostel. Baada ya hivyo nikatoka hostel, nikawa nimesogea chuoni. Kusogea nikakuta yule pianist wetu ambaye alituambia haimbi, nikamkuta anaimba. Kwa hiyo nikawa nimeshangazwa sana kwa sababu alikuwa anaimba afu mpaka hostel unamsikia, sio kitu kidogo, ni punch ya nguvu. Baada ya hapo nikaongea naye, na baada ya hapo hapo nikamwomba awe anatufundisha katika mazoezi. Hata mimi kwenye kikundi mara kwanza nilikuwa siimbi, nilikuwa na wadirect tu watu. Nadia akaniambia basi na wewe ni vizuri na ukawa unaimba. Basi hapo mpaka hapo African Cousins tukawa tumetimia tupo watano.
Shughuli ikawa inapata kumpata pianist ambaye atatupigia, maana mpaka tunafika audition kulikuwa hakuna mtu anayetupigia, tulikuwa tunapiga wenyewe. Nadia akasema mimi sitaweza kupiga huku naimba, tunabidi tutafute mtu. Katika kufanya mazoezi akajitokeza Baraka Zoeli akasema mimi naomba niwe nawapigia. Basi mpaka sasa tukawa tumekamilika, tupo sita. This is African Cousins.
Nilea, usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto ataleta sani yake, mlete nitamlea. Usitoe mimba yangu. Mungu akileta mtoto ataleta sani yake, na kuomba nelea.
Okay, kwa mara ya kwanza tulikuwa tunawaza kuhusu mashindano ya Unitalent. Nilikuwa na yani nitamani nipate kitu ambacho nitaconvince kila mtu, na niliona mashindano ya Unitalent ni kama fursa ambayo nitamconvince kila mtu. Yaani waone kitu kwamba kuna kitu mbele yetu kikubwa ambacho tunaweza tukakishindania na tukakipata. Basi ndio kila mtu akaonesha moyo, lakini baada ya Unitalent vijana wameonyesha kwamba tuna moyo wa kufanya kitu zaidi ambacho tunakifanya Unitalent.
Hebu tueleze ni utaratibu gani nyie kama African Cousin mmejiwekea ili kuhakikisha kila mwanakikundi ana play part yake?
Sisi katika mazoezi kila mtu ana kitengo chake. Kwanza tukiingia mazoezini, kuna mtu ambaye analeta nyimbo, kuna mtu ambaye anapanga sauti ambaye huyo muda wote huwa anatusikiliza ambaye ni Nadi. Kila mtu anaweza kuleta nyimbo na tukaisikiliza na kila mtu akasema hii nyimbo hapana, hii nyimbo ndio. Kwa hiyo kuna viongozi ambao tukiingia katika mazoezi huwa wanaridi hichi kikundi mpaka mwishoni tunapomaliza. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao tumejiwekea tunapoingia mazoezini. Na kuhusu ratiba za vipindi, sisi tunafanya vipindi mpaka saa 10, lakini tunaamini kuanzia saa 2 usiku mpaka kwenda saa 6 kila mtu anaweza akaa free akanafanya mambo yake. Sisi tunafanya mazoezi ndani ya masaa 2. Tunaingia tunafanya mazoezi ndani ya masaa 2. Tunapomaliza hapo tunajua kwamba kila mtu anapewa kwamba hapa kwa leo ulichokionyesha leo umeonyesha chini ya kiwango. Tunakompea na vitu vilivyopita kwamba bwana wewe zamani ulikuwa hivi, sasa hivi bwana umeshuka, kuna kitu unajiendekeza, achana na hii kitu, kwa sababu tunahitaji wote kwamba tukienda mbele tumeenda mbele. Hatuhitaji kumuona mtu mara huyu ameachwa mara afanye nini. Kwa hiyo tuna ratiba ambazo zinatufanya sisi tu focus na kitu ambacho tunakihitaji.
Okay, nyie kama African Cousin mna mikakati gani kuhakikisha kundi lenu linakuwa bora zaidi?
Kwanza African Cousins kama African Cousins, sisi tunaamini sisi ndo the best group in the world. Yaani sio East Africa tu, dunia nzima hakuna group kama ile. Sisi kama sisi tuna mipango ya kusajili kikundi chetu, maana tumejizatiti. Tumejizatiti, kwa hiyo tuna mpango wa kusajili kikundi chetu, na kuna watu wengi wamejitokeza wanahitaji tu nao wawekeni kwamba watudhamini, lakini sisi tunataka tujitafute sisi kama sisi kwanza, afu baadaye ndio tunataka mtu mwenye moyo kwamba kuna watu wanatuona kwa sababu tunaonekana sehemu fulani, na sisi hatutaki kwamba mwanangu kwa kuwa mnaimba sijui nini, tunahitaji mtu mwenye passion na hichi kitu, ili baadaye hata yeye mwenyewe anapoweka kitu anasema ya nimejitolea kwa hichi kitu, kwa unaweza nikafanya kitu na madogo.
Okay, msemaji wa African Cousin, sasa nina swali kwa binti yetu hapo. Unajisikiaje kuwa binti pekee kwenye kundi lenu?
Kiukweli najisikia vizuri na ni nafasi ngumu pia inaweza kuwa rahisi, lakini sio kila mmoja anayeweza kujitokeza katika nafasi hiyo. Changamoto zipo na kila mtu anakuwa anakuangalia wewe kwa kuwa ni wewe ni main character, mwanamke uko peke yako, kwa kuna jitihada kubwa natakiwa uonyeshe tofauti yako wewe na wanawake wengine.
Bado nawaza hivi nitakupa nini utulie, achuma ulete,
Chuma ulete, chuma ulete, chuma ulete, nisije kubadili jina nikakuita chuma ulete.
chuma mama, achuma.
African Cousin mmekuwa mkizoeleka sana kwa uimbaji wa akapela au kwa kutumia aina moja tu ya chombo cha muziki. Je, tutegemee nini baadaye? Mtaendelea hivyo hivyo au kuna mengi zaidi yanakuja?
Kwa African Cousin tunaweza tukasema ni kubwa sana, yaani haitaishia hapa kwenye swala zima la music construction. Actually tulianza hivi kwa sababu tulikuwa na uchache wa watu, lakini tunawaza African Cousin kwa kubwa tofauti na hapa ilipo. Kwa hiyo aina ya mziki tunaofanya itabadilika kutokana na watu ambao tutawapata. Mtarajie kupata madrama wakubwa kutoka African Cousin, magitaristi wakubwa, pia mapianisti wengine. Mimi naweza nikaja nikaacha kufanya, ila watakuwepo wengine zaidi na zaidi. Kwa hiyo niwatoe shaka kwa hilo.
Ukiwa kama member wa African Cousin, hebu tuambie ni experience gani umeipata kuanzia umeingia kwenye haya mashindano?
Kwenye mashindano ya Unitalent, kwa experience kwa mimi binafsi niliyoipata, of course mimi sikuwahi kuperform kwenye stage kubwa kama Unitalent, na sijawahi kuperform watu wengi wananiangalia kama kiasi kile.
Of course nimepata experience kubwa na nimeona kama kuna exposure kwangu mimi kama mimi binafsi na kama African Cousin. Hapo zamani hatukuwa na experience yoyote kuhusu stage, lakini tumejifunza, tumeona stage zikoje na how unaweza kuperform katika stage. Kwa hiyo ni experience nimepata kupitia Unitalent.
Na ujua wito wangu, kusudi lako nilitimize. Sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza.
One more time, say mimi naujua.
Nyie kama African Cousin, performance gani ilikuwa ngumu sana kwenu?
Kusema kweli, katika worst performance au performance ambayo haikuwa nzuri sana kwetu ni performance ya kwanza,
Isi nina bahati mbaya, kipi nilichokosea? Nikijaribu kutafuta shida ndo zinanikolea. Mfukoni hali mbaya, sio kama najitetea.
kwa sababu kwa wakati ule hatukuwa na ile formality, hatukuwa na chemistry ya kufanya kitu kwa usahihi, na ndio ilikuwa mwanzo kwanza wa kufanya hii. Kwa hiyo performance ile ilikuwa tunasema mbaya kwa lugha sahihi, ambayo kiujumla tukuipenda, lakini na performance ile ndo ilijenga historia kubwa ya African Cousin, mwanzo wake ulikuwaje. Lakini tunamshukuru Mungu pia kwa performance ya mwisho, ambayo katika performance ya mwisho tunaona mabadiliko makubwa sana ya African Cousin.
No, mwogopa Mungu pekee, mwanadamu kija kunta flash, naomba Mungu maneno yao yasiniangushe. Oh. Yani wakija kunta flash, yeah. Naomba nisitetemeke, naomba, oh. Naomba nisitetemeke, naomba nisitetemeke. Yani.
Haya basi sawa. Nyie kama kundi la African Cousin mmejipanga vipi na fainali ya UnitalentShow?
Naomba niwaambie kitu kimoja, maandalizi ya African Cousin ni makubwa. Yaani kama ni vita, watu wamejipanga sana. Na tena nataka niwape taarifa, show zilizopita walikuwa wanafanyia tu ni kinanda tu. Sasa kama ni kinanda ilikuwa vile, what do you expect tukiwa na full band?
Sio poa.
Kwa hiyo yani kama mtu anatarajia kuona kitu kizuri, yani atarajie kitu best, sio kizuri.
Tukutane finali.
Na kama watu walikuwa hawana mawazo ya kuja kuangalia fainali live, naomba usikose uondo. Jitokeze uje kumuona yule Nadi ulikuwa unamuona kwenye TV.
Wale African Cousins.
Uje kuwaona African Cousin kwa live uliokuwa unategemea kuwasikia labda ukiwa nyumbani. Yaani usiache tiketi yako, jitokeze, hatutakuangusha. Tumeandaa kitu kikubwa sana na kitu special kwa ajili yako. Kwa hiyo stay tuned. Ukipewa taarifa, chukua tiketi yako mapema uje.
Ya, kwa majina naitwa Eddie Kingsley Msamila, kwa jina la kisanii Eddie Kudo. Yani ni mshiriki wa Unitalent mwaka jana katika kundi la WC. Pia nipo hapa kuwasapoti ndugu zangu, kuwatia moyo katika mashindano ya fainali yanayokuja hivi karibuni pale Mlimani City. Pia napenda kuwapa moyo kwamba mashindano ni magumu na ni mepesi pia. Kwa hiyo nazidi kuwapa moyo kwamba wazidi kupambana, wafanye mazoezi kwa bidii ili waje kufanya vizuri kama tulivyofanya sisi tulivyohakikisha TASUBA. Naamini ushindi utarudi tena TASUBA.
Kwa majina naitwa Priscus Cletus Mushi, ni waziri wa michezo hapa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, na pia nasoma kozi ya Performing and Visual Art mwaka wa tatu semester ya kwanza. Unitalent ni wazo zuri ambalo lilianzishwa na watu fulani na pia tumelipokea na tulilipenda pia na tunalipenda, tunaendelea kulipenda, ndio maana mpaka na sisi tunakubali kushiriki, kwa sababu ni kitu ambacho kinamsogeza kwanza mwanafunzi pamoja na jamii. Kinamsogeza mwanafunzi pamoja na jamii, mwanafunzi kuonesha alichonacho ndani yake, ukiachana na masomo ingawa hapa kwenye taasisi yetu sisi ndo kilichopo ndani yetu. Kwa hiyo Unitalent wameleta wazo zuri sana, sababu wengi sana wanajua kwamba kuna wasanii kutoka chini, wasanii wako vyuoni, wasanii wako shuleni, Hivyo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, tunachokiomba liendelee kuendelea mbele kila siku na kila siku wazidi kuboresha huduma, kwa sababu pia miaka nayo inabadilika siku hadi siku. Na pia nipende kuwaongelea washiriki kutoka kwetu ambao wenyewe wamefika fainali. Kwanza hongera kwa hilo, na ninawaamini kwa sababu wana vitu, yani wana vitu kwa sababu wametoka kwenye chungu cha sanaa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, tukisema dunia nzima, kwa sababu ni sanaa inayotoka hapa na ni tamaduni kutoka kwetu Tanzania, na ni tamaduni ambayo pengine haipo. Kwa hiyo ninawaamini kwamba wanaweza kufanya jambo zuri na wakashinda, kama sio wa kwanza, wa pili, ila ninachokiamini ni kwamba wa kwanza kwetu, wa pili kwetu. Asanteni sana.
Hello. Kwa majina naitwa Allen Rajabu Yohana Simba. Mimi ni makamu wa rais wa Chuo cha Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA. Nashukuru sana leo Unitalent wametutembelea, tumefurahi sana kuwaona na wamekuja kwa sababu ya vitu vingi. Cha kwanza pia kujifunza vitu ambavyo tunavipata Bagamoyo, lakini pia kingine ni kuja kutembelea washiriki wetu ambao wameingia katika fainali. Ni jambo zuri sana, tumefurahi sisi kama uongozi wa TASUBA, lakini pia kama taasisi yenyewe imefurahi zaidi kwa sababu sisi ndio tunaopeleka sanaa nje, sisi ndio kioo wanachuo wote. Kwa hiyo sisi tunaishi sanaa, yani TASUBA tunaishi sanaa, kwa hiyo sisi hatubahatishi. That's why tumefika fainali. Na hii kufika fainali si mara ya kwanza tu sisi kufika fainali. Hii ni mara ya tatu kama sikosei. Mara ya kwanza alikuwa Wibo, ya pili akaingia Abi, wakaingia na Wazawa, hii ya tatu wameingia African Cousins na Bwana Mbonde. Kwangu imekuwa great sana, nafurahi kama kiongozi, nafurahi zaidi. Lakini pia sisi kama uongozi wa TASUBA, mimi pamoja na rais na uongozi mzima tumejipanga siku ya tarehe 6 mwezi wa 5. Kwa kweli hatuendi wawili, tutaenda chuo kizima. Usishangae pia tukabeba na hadi walimu hadi watumishi wanaofanya kazi hapa, tukaja katika fainali. Itakuwa nzuri hopefully, kwa sababu tunao watu wanafanya vizuri. Kwa mfano African Cousins ni vijana ambao kwa kweli wanajituma, na waona kila wakati wanapofanya mazoezi na kuwepo, na pia wanaheshimiana. Kitu kimoja kizuri sana, Bwana Mbonde ni mtu fulani hivi mchapakazi kwenye swala zima la mashairi, akiamua kuchambua na kuchambua zaidi, kitu kimoja kizuri sana. Kwa hiyo tunashukuru sana Unitalent. Lakini pia Unitalent tunawashukuru kwa kuwa wanatukumbuka kila wakati na kila mara kututembelea. Nimefurahi kwa ajili yao na tunazidi kuwaombea kwa sababu wanafikisha vipaji vya wanavyuo wafike mbali zaidi, na wengi wanafahamika kupitia wao, wengi wanafahamika kupitia hii platform yao walioianzisha. Ni nzuri zaidi. Mungu awabariki, tunadhani watafika mbali zaidi. Tunatamani siku moja hiyo kama vile American Talent, yani itakuwa kubwa sana Tanzania na nje ya Tanzania tutafika. Kwa kusema hayo, niseme taasisi bila shaka inafurahi. Mr. Makoye anazidi kufurahi kwa sababu vijana wake wanafikisha chuo mbali zaidi, na sisi Watasuba kama viongozi tunafurahi sana. Kwa kusema hayo, nishukuru, niseme asanteni sana, karibuni sana Unitalent kila wakati na kila muda, hata tukiwa sisi sio viongozi, kuna wengine watakuwepo na tutawapa support, tutafika mbali. Asanteni sana.